Amani. Kwa majina naitwa Angelani Amani, ni mama mwenyekiti wa COWVIA Organization. Leo ni siku tu ya kutaka kutambulisha ulimwengu wote kwa ujumla, kutuelewa na kututambua COWVIA ni wakina nani. Sisi ni wamama wa Kikongo ambao tunaishi Marekani, musteti ya New York, muvile ya Syracuse.
Misikati. Eti nitie misikati huko. Wamama kovya eh, kovya kovya eh.
Wako baba.
Kuko bamoya batu banasirikia mugari, bamoya batu banasirika. Hatujui kama banasirikia ni tunaanza kuona kumalaiki. Watu wanaenda kufuraha, alafu tunasirika.
Bote.
Usingizi, usingizi, hakuna mwanakasirika hapa.
Usingizi watu hawakulala.
Ah, ba huko mbele jamani.
Huduma, huduma.
Iko Snapchat hapa.
Sema yana pendeza.
Ah, acha twende kule nyuma.
Ni kadogo, ni kadogo.
Njoo kwa kuko makeup.
Toa makomenti watashistine.
Ah, acha twende kwa kuko makeup. Ba makeup usimwangalie huku.
Mie sionekani kweli. Bako wanamuonyesha onyesha mimi mie. Hapana, mimi sio nilikuwa namwambia nalitia kadogo.
This is COWVIA. You see our flag. And then our name is down here, Congolese Women Vision, Integrity, and Action. When you see this name, he talk everything about us. And we can say, follow us, like I said before, share, comment, subscribe, and we can apologize for you guys because English is second language for us. But we are trying to make the best.
Smile, people. What happened?
Cha kwanza, tunasaidiana kwa ajili ya kutatua migogoro ya sisi kwa sisi. Migogoro ya sisi kwa sisi inamaanisha kukiwa utata kati yetu, ndani ya nyumba zetu, ndoa zetu, ndani ya watoto wetu, tuna share sisi wenyewe bila kukimbilia mambo ya serikali, kwa sababu tunajua kuna haki ya mila na desturi. Tunatatua sisi wenyewe. Ya pili, tunasaidiana wakati wa vilio. Kukiwa kilio cha kutokea nje ya nchi ama ndani ya nchi, tunasaidiana kulingana na tamaduni zetu. Cha tatu, tunasaidiana wakati ya watoto wetu wakipata diplome zao ama graduation. Sasa vile tunajua tunaenda pale kwa pamoja kwa kupatia wale watoto wengine ambao wanataka kuwa na uzembe wa kusoma wapate motisha, yani wasikate tamaa.
Mmoja mcheze mwe. Sasa mbili mama, hongera. Mamangu ni mama. Wananifurahisha sana watoto yangu. Tangu nilikuwa na makamasa alikuwa anahangaika, leo ndio raha yake. Mwache. Yo yo yo.
Leo iko ya cheza.
Leo ikuya chanza watu wote
Mashemeji yako.
Acha mkuu naye. Lazima watu wangu kwanza.
Hata yangu hamna moto.
Ni nani anza?
Ba mama.
Tuko bwima. Tuko yulu.
Tuko bwima.
Tuko yulu. Mama. Mama, atakuwe mfupi ni mama, atakuwe mloshi ni mama.
Ni mama. Ni mama.
Ni mama. Ni mama. Ni mama.
Mama.
Wow. Ni mwenyeko mgari. Ile vigelegele kuliko mgari.
Sini kumiziki. Sauti ya mama balisikilizisha kwa.
Na bila kusahau tunakuwa na ngoma zetu za asili. Wakati tunaenda kucelebrate, tunakuwa na ngoma zetu za asili za kuonyesha tamaduni.
Mnaenda kunichezesha vya sijui. Kiboge. Kadada, uko karibuni. Niliwaona kwa Masami. Walikuwa wanatoka. Ah, tulipita mgari. Na Wakenya huyo anakuya.
Onyesha mivalio yetu kama mnavyoniona hapa, mama wa Kiafrika depanyi ndio inatutambulisha mama Mkongomani.
Rachele oye! Pastor Gela huyo anaingia jamii. Wewe, Pastor Gela huyo.
Hatuko peke yetu, tunashirikiana na mashirika mbalimbali ambao ni yenye inafanya kazi kama sisi, organization ambazo ni za kusaidiana bure, yani non profit, bila malipo. Na tunawaalika wamama wengine wote tushare kwa pamoja, tuingie, tusaidiane na tupeane mafunzo. Siko peke yangu, niko na mama vice president, na yeye pia atajitambulisha. Na nyuma yetu tuko na members wote wa COWVIA, washauri, wachungazina, kamati yote kwa ujumla, pamoja na wakina mama wote wa COWVIA. Asanteni sana, na muda kama na unawachukua kwa kunipa masikio ili kusikiliza nini ambacho COWVIA inafanya ndani ya kijiji cha Syracuse, New York. Mengine tutaendelea, acha kwanza mama Vise naye ajitambulishe mumuone. Asanteni, bye.
Jambo jambo wandugu wote Wakongomani na wasiokuwa Wakongomani, yule ambaye anayesikia lugha ya Kiswahili tunamsalimia. Mimi naniona hapa kwa majina naitwa Josephine Daniel, ndio Vice President ambaye tunatumika kazi hapa Syracuse, New York. Tuko na kundi letu la wamama ambalo kundi limesimama imara kama jinsi president ameshasema mbele, amesema ni kundi la kusaidiana, na hii kundi yetu ni ya kusaidiana kuanzia hapa tulipo mpaka nyumbani kwetu ambako tumekotoka Kongo.
Tunajitahidi tusaidie mpaka Kongo, maana yake sio usaidizi wa sisi tu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Jamani, niko na furaha, sijui niseme nini. Furaha ambayo niko nayo kwa siku ya leo kuilinganisha na kitu kingine sijui.
No, ni mikono mbili zinagusana.
Maana yake sisi ni wamama wa Syracuse wa COWVIA Group. Mama mwenyekiti ako na tatizo, lakini mimi ndio makamu wake. Niko hapa mbele zenu kuwakilisha grupe ya COWVIA. Wamama, mama uwe mtiifu kama jinsi ninavyosikia unavyosifika, sio ufike Georgia tena ndio tusikie kule kwenye kulienda Anifa havieleweki.
Kitu ambacho niliwaambia mjue kwamba leo ilikuwa ni siku ya kusema kwamba tuongee ya kwetu ya mwisho, kwa sababu kuanzia hii leo labda ukikuja kesho kwa mzee ndo namuona, alafu siku zingine inakuwa ni hautomuona tena, na ndio maana mtatuia radhi mkiona watu wanaongea sana, kwa sababu ndo maneno ya mwisho. Hakuna eti tunasubiria sherehe na kuja nyingine ama sijui nini. Leo ndo siku ya mwisho ya kuongea kenye uko nacho ukitoe. Kwa hiyo tunafika kwa muda etape moja kubwa, na ni muda wa kutoa zawadi, na zawadi hizo zitafuatana na utaratibu kidogo. Kwa hiyo tunaingia kwenye muda wa zawadi.
Maji ya kunywa, kajuisi, alafu ukikatakata mkachumbari utoe huku chini. Akija tu anafunua hivi, huyu mama kaenda kazini, lakini kanitayarishia kila kitu. Asante. Hapa kuna blender jamani, kisagio cha matunda. Siku zote alikuwa hajakunywa juice ya matunda, lakini kisagio hiki mama, unaambiwa kwamba usage matunda. Jamani, mama, kile kisu nacho kina kazi tena hapa. Unakata matunguu ya kumkangia baba, maana yake kachapati ka vitunguu kanakuwa kanapendeza. Kanga chapati dada, kanga chapati kama ulivyokuwa mtoto wa Kitanzania.
DJ, DJ, DJ. Mwandaje. Karibu, karibu mama mtoto, karibu, karibu. Karibu mama mtoto, karibu. Muziki wa mama mtoto, mama mtoto. DJ.
Tengeneza hii group kwa lengo kwanza tujuane. Tujuane sababu mkongomani anakuja hapa Amerika ni nchi ya kigeni na bila kutafutana kujuana hatutajuana. Basi tulianza tokea mwaka 2018 kama mlivyosikia mwandishi wetu alivyosema mwanzo. Lengo yetu ya pili ni kusaidiana.
Nani kama mama? Nani kama mama? Matatizo ya dunia kweli ninayapitia dunia matatizo ya dunia kweli ninayapitia dunia mateso ya mama. Nikikumbuka zamani kwa mtoto wake haina halo. Nikikumbuka zamani Mungu asaidie akina mama wote, wape maisha marefu. Mama ni mama Thamani ya malezi yako siwezi kuyalipa. Hapana, hata na mimi mama,
Siko peke yangu, niko na mama vice president na yeye pia atajitambulisha. Na nyuma yetu tuko na members wote wa COWVIA, washauri, wachungazina, kamati yote kwa ujumla, pamoja na wakina mama wote wa COWVIA. Asanteni sana na muda kama na unawachukua kwa kunipa masikio ili kusikiliza nini ambacho COWVIA inafanya ndani ya kijiji cha Syracuse, New York. Mengine tutaendelea, acha kwanza mama Vise naye ajitambulishe mumuone. Asanteni, bye.
Jambo jambo kwa ndugu wote Wakongomani na wasiokuwa Wakongomani, yule ambaye anayesikia lugha ya Kiswahili tunamsalimia. Mimi naniona hapa kwa majina naitwa Josephine Daniel, ndio Vice President ambaye tunatumika kazi hapa Syracuse, New York. Tuko na kundi letu la wamama ambalo kundi limesimama imara kama jinsi president ameshasema mbele, amesema ni kundi la Saidiana na hii kundi yetu ni ya kusaidiana kuanzia hapa tulipo mpaka nyumbani kwetu ambako tumekotoka Kongo. Tunajitahidi tusaidie mpaka Kongo. Maana yake sio usaidizi wa sisi tu, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu anazidi kutuendeleza. Tunafanya vitu vikubwa na vingi zaidi, na vingi mtazidi kuviona tu viko vinakuja nyuma kama.
Mnaenda kunichezesha vya sijui. Karibuni. Niliwaona kwa Masami. Tulipita mgari.